Marafiki jamani, nimeona hii story. Huyu dada alikuwa na rafiki yake, huyu rafiki yake walikuwa yani ni wamekuwa marafiki tangu wakiwa shule. Kwa hiyo wamesoma wote shule, wamemaliza shule pamoja, wamemaliza chuo. Ila huyo rafiki yake kwao kidogo, mashallah, wamejaliwa, wana pesa nini, unaelewa vizuri. Yani ni watu ambao wanaambizanaga mbivu na mbichi. Leo nimekojoa mkojo wa njano, leo nimekojoa mkojo wa blue, leo nimeenda chooni mavi yamenibana hayajatoka. Ni mtu wa hivyo, yani wanaambizana kila kitu. So kabla huyu rafiki yake wazazi wake wa huyu rafiki sasa wakamwambia like maisha unajua hapa Tanzania is not good, so you have to go abroad, inabidi tukufanyie mpango uende nje. Akaja kumwambia rafiki yake, jamani, unajua wazazi wangu wamenifanyia mpango wa kwenda nje, kwa hiyo nitaondoka, unaelewa vizuri. Sasa bahati nzuri au mbaya, at the same time ambao huyu binti mwingine alikuwa anataka kuondoka, huyu rafiki mtu akawa anamchumba sasa, unaelewa vizuri, akawa anamchumba. Kwa hiyo akamwambia, kabla hujaondoka, ngoja nikutambulishe kwa shemeji yako. Wakaenda wakatambulishana kwa shemeji yake, nini, huyu ndio shemeji yako, mpenzi wako. Mara moja tu wanaonana, mind you, mara hiyo moja tu wanaonana. Huyo rafiki mtu akawa ameondoka, akawa anawasiliana na rafiki yake nini, wanaongea. Huyu binti akaendelea na mapenzi na mpenzi wake nini. Baada ya muda akamuuliza mpenzi wake, jamani, mtanioa lini? Maana muda unaenda, nataka kuolewa, maana kizazi kitachakaa, kizazi kita expire, unanioa lini? Yule bwana akamwambia, oh, okay, kwa sababu tushaka muda mrefu, nimeona unanifaa, nataka nifanye nini, nataka nikuoe. Kwa hiyo akawaambia wasi wako kwamba nakuja kukupropose. Huyu dada akaenda akampigia simu rafiki yake wa nje, jamani, Grace mwenzako fulani amenipropose. Na kwambia press huyo huyo Grace akapiga kelele kwa furaha, alifurahia kuliko muolewaji alivyofurahi, sijui unanielewa vizuri, yani alifurahi mpaka akafurahi tena. Wakakaa wakaanza kupanga jinsi ndoa itakavyoenda, sijui nguo za harusi watakazovaa nini, yani wakapanga mipango yote ile ya ndoa, kwa sababu si mtu kashaproposiwa kavalishwa pete. Baada ya like wameendaenda hivi kwa sababu baada ya kwenda kutoa kumvalisha pete na kutoa mahari, wakawa wamepangiwa siku, wakawa wameshapanga tarehe ya kuoana, you understand. Wakawa wamekaa kaa kama miezi 2, ikawa imebaki miezi 2 ili tarehe ya ndoa ije. Siku anaamka asubuhi akafanya kazi zake, akawa anajiambia, "Leo mbona mchumba wangu hajanitafuta, ngoja nijaribu kumtafuta." Anajaribu kumtumia message haziendi, anampigia simu hapatikani, akaanza kuchanganyikiwa, akawapigia marafiki zake, marafiki zake anamwambia sisi hatujamuona, sijui unanielewa vizuri, hatujamuona. Akawa anajiuliza hawajamuona sijui. Akaenda kwenye apartment yake anapokaa. Kufika kwenye apartment yake, huyo jirani akamwambia, mimi huyu mtu sijamuona, sijamuona kama siku 2. Akaenda akaona "Hiyo ngoja kwanza, ngoja nikae kwanza mpaka baadaye kesho nijue inakuwaje." Kaka mpaka kesho yake hola, mtu hapatikani. Wiki hola, mtu hapatikani. Alichokifanya akaenda kazini kwa yule bwana, akaenda akauliza, fulani mmemuona? Wakamwambia no, hatujamuona, na kama wiki 2 hajaja kazini. Akawa anajiuliza hii inakuwaje hii, kwa sababu sasa walishatambulishana kwa wazazi wao wote wawili. Akatoa mbaliga zake akaenda wapi? Kwa wazazi wa yule bwana, akaenda akawafuata, akawaambia, jamani, samanini, fulani simuoni na sijui yuko wapi na simu zake hapatikani. Yani unajua wazazi wake wakamwambia sisi hatujui alipo, lakini the way walivyokuwa wanaongea, unajua mtu anavyoongea, kuna mtu anaongea na mshtuko alafu kuna mtu ambaye hana mshtuko. Alivyoona wale ndugu zake na bwana walivyokuwa wanaongea, sio kama watu ambao wamepotelewa na mtu. Like kama mtu amepotea tu wiki 2 hajapatikana, ndugu yako sijui mtoto wako sijui kaka yako, utakuwa na wasiwasi, lakini somehow wakawa hawana wasiwasi. Binti karudi nyumbani, kaenda kuambia wazazi wake kilichotokea, akaanza kuwapigia watu, kapigia sijui washenga, kapigia sijui akina nani, wote wanampa jibu hilo moja kwamba fulani sisi hatujui alipo. Binti kahangaika, binti katafuta, kila akienda kwa wazazi wake, wazazi wake wanaambia tu bwana, wewe kama vipi, wewe move on. Binti akawa akamuuliza mamake na yule kijana, kwani wewe huna wasiwasi? Akamwambia mimi kusema kweli sina wasiwasi, roho yangu haina wasiwasi, mimi na uhakika kabisa kijana wangu mzima. Sasa binti akawa anajiuliza, huyu mama mtoto wake kapotea, hao kama yupo, kama anakuambia anasema kabisa kwamba mimi na uhakika mtoto wangu yupo, kutakuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Sema hakufikiria kilichokuwa ambacho hakiko sawa. My friend angejua nyie kumanina marafiki. Hey. Basi akatafuta na kwambia, akaenda mpaka polisi, akaenda akatoa maelezo, akawaelezea jinsi ambavyo huyo mtu amepotea, haonekani, kimepanda kimeshuka. Lakini polisi wakamwambiaje, ili kesi ifunguliwe, kesi iendelee, tunamhitaji mtu ambaye ni familia yake, mama yake, dada yake, mjomba wake, wherever, lakini awe ni familia yake. Anaenda nyumbani kwa wazazi wake na yule kijana, wazazi wake wanaambia, bwana we binti, move on, mbona unahangaika sana, huoni kama unajiaibisha? Anajiuliza, mimi najiaibisha? Jamani, mtoto wenu kapotea, mbona nyie hamjishughulishi? Binti kaondoka na kwambia, kaenda kakaa nyumbani, kakaa kama miezi 6 ikawa no, nasema miezi 6, kama miezi 2 ikawa imepita. Yani ndio hivyo, kashaanza kujisaulisha, anafanya zake kazi, yuko busy na kazi, kazi nyumbani, kazi nyumbani. Pamoja na kwamba alikuwa na uchungu, lakini somehow akawa anajitahidi, yani kwamba yani unajua rohoni anataka kujipa moyo kwamba labda ipo siku atarudi, au anataka kujisaulisha, lakini bora hata angejua kwamba kuna moja mbili tatu kinaendelea angeelewa. Lakini sasa mtu kavanish from nowhere, haelewi chochote. Siku moja rafiki yake akamtumia message, like alimtumia tu message alafu akamtumia na link ya Facebook, akamuuliza umeiona, umemuona fulani? Anajiuliza fulani nini? Anafungua ile account ya Facebook, my friend, anamuona mchumba wake yuko sehemu ambayo inaonekana ni nje, kavaa jacket yale mazito ya nje, alafu nyuma kuna barafu zile snow, si unanielewa vizuri. Ana scroll chini, anakuta ni huyo kijana anaishi maisha yake mazuri, na kuambia yuko sijui kwenye waterfall, yuko kwenye birthday, yuko kwenye clubs, yuko sehemu za bata nje ya nchi, sijui unanielewa vizuri. Yule dada akachoka, akamtumia message.
Akamwambia fulani, kumbe bado uko mzima, mbona ukaniacha kwenye mataa? Kwa nini usingeniambia nikajua kimoja? My friend anaangalia message zile zimevanish, hakuna kwenda kwenye profile, hakuna mtu, haonekani. Akamwomba mwenzake simu, akasema ngoja labda niangalie, akafuta akaunti, anaenda anaandika lile jina, anakuta lile jina liko na akaunti ipo. Kana inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba yule bwana kamblock. Binti akachoka, binti akaanza kulia, binti akaumia, akasema Mungu wangu, sijui nini kinaendelea. Sasa akaenda nyumbani akafungua akaunti nyingine ya Facebook, ile ya kwake sikablokiwa. Akaenda akafungua akaunti nyingine ya Facebook, email nyingine, kila kitu kingine. Akaenda akamtumia message akamwambia fulani, mimi ni kitu kimoja tu nakuomba, kimoja tu, sio kwamba nataka unirudie, sio kwamba nataka kukusumbua, lakini niambie, nipe jibu, ili kuwaje, kwa nini ulivanish kabla ya harusi? Anashangaa dakika sifuri nyingi akaunti haipo, kablokiwa tena. Akaona yeye Mungu wangu, sasa akawa anahangaika, akawa analia. Sasa yule bwana ana mdogo wake wa kike. Huyu binti alivyokuwa anaendaga nyumbani kwao, kuna namna ambavyo yule mdogo wake alikuwa anamwangalia kwa jicho la huruma, ni kama mtu anamwangalia kwamba anataka kumwambia kitu, lakini somehow roho yake yani inabidi, unajua yule mtu anataka kuambia kitu lakini ameambiwa anyamaze. Ndio yule binti alivyokuwa ana act. Wakati yote anatokea, huyu binti alikuwa anapigiana simu na yule rafiki yake ambaye yuko nje, wanaongea, rafiki yake anambembeleza, anamwambia oh, pole, ndo wanaume walivyo, ndo mahusiano yalivyo, try to move on, labda huyo kasha move on kapata maisha yake. Yani alikuwa anamfariji kila siku, asubuhi na jioni, mchana, wanapigiana simu na yule binti, wanaongea, akimfariji, akimwambia angalia namna ya kumove on, kwa sababu huyo kaka labda kakuacha, wanaume ni wabaya sana. Anampa moyo, yani anampa moyo, anampa moyo. Yani ilikuwa haipiti siku hajaongea na yule dada. Anakwambia yani katika jinsi, yani katika yote yanavyotokea, yule rafiki yake ndo alikuwa mstari namba moja, ndo alikuwa mtu namba moja wa kumtia moyo, my friend. Sasa bwana, siku hiyo wakati yupo nyumbani sasa hapo akamuona yule mdogo wake na bwana wake na huyo mchumba wake akiwa anakuja, unaelewa vizuri. Alivyokuwa anakuja akamuona kabisa, yani akawa ameshtuka, yani kuna namna ambavyo alikuwa ameshtuka kama anataka kuongea, hataki kuongea, unaelewa vizuri. Alipofika akamuuliza mambo poa, akamwambia unasemaje? Akamwambia unajua mimi ni mwanamke, mwanamke kama wewe, mimi najua ungejisikia vibaya, hata mimi mwenyewe ningejisikia vibaya, hata mimi ningetaka majibu. Leo nimekuja nikuambie samahani sana. Huyu dada akashtuka, akamuuliza kwani unajua ndugu yako alipo? Akamwambia ndio najua. Dada akamuuliza kwa nini sasa usingeniambia siku zote ninazokuja kwenu? Akamwambia mchumba wako alisema tusikwambie, alisema kwamba tukikwambia labda mambo yatakuwa mabaya zaidi, kwa hiyo naomba ufanye nini? Naomba tu unisamehe. Akamwambia sawa, kwa hiyo ndugu yako yuko wapi? Akamwambia bwana, mchumba wako yuko Canada na yuko sawa, ni mzima. Sasa huyu binti akamuuliza swali ambalo alikuwa anatamani sana kuuliza, akamuuliza huyu mdogo mtu, huyo fulani kwani ana mwanamke? Labda kulikuwa kuna mwanamke mwingine ndio maana akaamua kukimbia na mwanamke mwingine. Alivyomuuliza hilo swali yule mdogo mtu, yani akawa kama amepanic, yani amepanic, yani kama kaulizwa swali ambalo hakutegemea kuulizwa. My friend, wakati wanaongea yule rafiki mtu ambaye yuko nje akawa anapiga simu. Yule binti mdogo mtu baada alivyoangalia simu ya huyu binti ikiwa inaita, alivyoona jina la kwenye simu akawa ameshtuka, yani ameshtuka mpaka anatetemeka, anaangalia ile simu. Yule dada akashtuka, anaangalia ni yule demu anapiga yule wa nje, unaelewa vizuri, akawa anashangaa. My friend akasema Mungu wangu, isije ikawa tu ninachokiwaza ni cha kweli. Akainua ile simu akamuonyeshea mdogo mtu usoni, akamuuliza huyu ndio mwanamke ambaye yuko naye? Binti mtu akaanza kuwa na kigugumizi yule, akaanza kuwa na kigugumizi, hawezi kuongea. Akamwambia please, naomba uniambie huyu ndio mwanamke ambaye yuko na kaka yako ndio aliondoka naye? Yule binti akamwambia ndio. Yule binti akamwambia ndio. Dada akamwambia no, labda utakuwa umekosea, huyu mimi ni rafiki yangu, rafiki yangu kindaki ndaki, BFF wangu ambaye nikijamba kikinuka namwambia, mtu ambaye nikikojoa mkojo mwekundu mweusi namwambia, haiwezekani huyu labda hapana, niambie labda ni mtu mwingine. Yule wifi yake akamwangalia vizuri, akamwambia wifi, najua kwamba hii ni it's very hard for you to take. Najua kwamba inakuuma sana, najua kwamba umeumia sana, lakini nakwambia tu ukweli. Nimeona nije nikwambie tu ukweli kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu na nimeona jinsi unavyohangaika, nimeona jinsi unavyoumia na nikaona kabisa kwamba unataka majibu ya kujua kakaangu yuko wapi. Kakaangu yuko Canada, yuko na huyu binti Grace. Huyo Grace ndo alomsaidia akamtafutia makaratasi, sijui ndo document, passport, visa, kila kitu, alimfanyia mpango, akamlipia kila kitu, akamsafirisha akampeleka Canada. Sio, unanielewa vizuri? Na huyo Grace ambaye amemsafirisha kakaangu akampeleka Canada ndo anatusaidia mimi na mama yangu, anatubadilishia maisha. Kama unaona maisha yetu yanakuwa mazuri, tunakula vizuri, tunalala pazuri, tunajamba pazuri, basi huyo Grace ndo anayetusaidia. Sijamfananisha, ni yeye, ni rafiki yako, mimi namjua. Na huyu binti anakumbuka kweli huyu Grace wanajuana kwa sababu wanajuana na huyu wifi mtu, kwa sababu walipoenda kutambulishana huyu naniliu alikuwepo, sijui unanielewa vizuri. Anamwambia kweli huyu rafiki yako ndio ambaye yuko na huyo nani, yuko na huyo mchumba wako. Binti akachoka, binti akatetemeka, binti akakaa chini. Simu bado inaendelea kuita, Grace anaendelea kupiga simu. Binti akajitahidi akapokea simu. Alo. Grace akaitika kwa bashasha, alo, vipi unaendeleaje? Vipi jamani, hujanipigia simu leo, hatujaongea. Umenipa wasiwasi, unaendeleaje jamani, mawazo vipi, kazi unaendelea kufanya vizuri jamani, mpenzi pole, sijui kitu gani kitu gani. Huyu binti akamuuliza Grace, Grace, uko na Juma? Grace akauliza, unauliza niko?
Akamuuliza na kuuliza, uko na Juma? Juma anaendeleaje? Akasikia ti ti, simu imekatwa. Sijui unanielewa vizuri. Anajaribu tena kupiga simu, simu haiti. Anatuma message, message haziendi, zinaenda tiki moja, mtu kasha block, profile imevanish. Anakimbilia Facebook, akamtumia message Facebook, profile imevanish. Instagram, kila mahali, yule binti kamblock kila mahali, kote kote. Best friend wake ambaye wanajuana kindakindaki na familia, wamesoma wote kuanzia primary. Alafu nikikaa nikisema marafiki, watu mnasema hey, marafiki jamani, kuna baadhi ya marafiki hapo sasa hivi yani amebaki njia panda, hajui yani sijui hata niwaambieje. I can feel it, like I can feel how she feels. Like unajua bora hata mtu akwambie kwamba nimekuacha, sikutaki, sijui nimefanya nini, kuliko yani, oh my God, sina tu cha kusema, ila tu ogopeni marafiki. Yani katika siku 7 za wiki, tenga siku moja ya kuogopa marafiki.